Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Na tumeona Mheshimiwa Rais akionyesha njia kwa kukutana na wafanyabiashara pale Dar es Salaam, watano toka kila wilaya, na wafanyabiashara wakamwambia mambo mengi sana. Na mimi nina hakika Mheshimiwa Naibu Spika, wakuu wa mikoa na waziri mwenye dhamana ya wizara hiyo watakuwa wamepata mwongozo kutoka kwa Mheshimiwa Rais wa namna ya kukutana zaidi na wafanyabiashara wengine wengi zaidi ili kuweza kupata mambo, isiishie pale tu alipoishia Rais. Rais yeye ameonyesha njia, wao sasa wachukue nafasi hiyo kuendeleza ambayo Mheshimiwa Rais ameyafanya. Mheshimiwa Naibu Spika, kitabu cha Mheshimiwa Mpango kinaonyesha uchumi unakuwa takriban kwa 7%. Na kila siku nimekuwa nikisisitiza sana kwamba hesabu hizi wakati mwingine tuwe tunazihusisha na maisha ya kawaida ya raia wa nchi yetu. Tukifanya hivyo tutauona uchumi namna unavyokuwa. Tuwe tuna sample ya pengine wilaya iliyokuwa maskini mwaka jana au mwaka juzi, hali yao kwa sasa ikoje. Tukifanya hivyo tunaweza tukapata picha ya moja kwa moja namna ambavyo uchumi wa nchi yetu unakuwa. Lakini jingine, Mheshimiwa Naibu Spika, tumeona safari hii TRA wakiondoa kodi kwa biashara mpya. Kitendo hichi kitachagiza sana wafanyabiashara hawa kuweza kujua katika miezi 6 amezalisha kiasi gani na anaweza kutozwa kodi kiasi gani. Mwanzoni alikuwa ni maajabu kabisa, Mheshimiwa Naibu Spika, unamkamua ng'ombe afu ndio unaenda kumlisha. Yaani biashara inaanza leo na kodi unaanza sasa. Kwa kweli pale haikuwa sawa sawa. Na ndio maana nikawa na tafakari wakati mwingine maafisa wetu wa kutoza kodi hawa, ingekuwa kama zamani ambapo viongozi tulikuwa tunasisitiza unapotaka kuhamasisha kilimo na wewe uwe na heka yako moja ya kilimo. Kwa hiyo unaweza ukawaonyesha wananchi kwa vitendo kwamba wewe unalimaje na unafuataje taratibu za kilimo. Na maofisa wetu watoza kodi hawa na wao wangekuwa walau na biashara walau duka anauza ili na yeye tuje tumuone katika miezi 6 atakuwa amepata faida kiasi gani. Unajua Mheshimiwa Naibu Spika, ukitaka kupima adha anazopata mlemavu wa macho, hebu funga kitambaa cheusi alafu nenda sokoni. Ukikoswa na bodaboda ya kwanza tu utakitoa kile kitambaa. Kwa hiyo kwa kweli wakati mwingine tunafanya vitu kwa sababu sisi hatuishi maisha hayo. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, rai yangu kwa watu wa TRA ni yale yale maelekezo ya mkuu wa nchi kwamba wawe rafiki na wafanyabiashara na badala ya kuleta lugha ambazo zitakuwa zinauzi baadhi ya wafanyabiashara na kuwakatisha tamaa. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi leo nachangia vitabu vyote viwili, kitabu cha Dr. Mpango na kitabu cha Kambi Rasmi ya Upinzani. Na kwa kweli sikusudii kukichana hata kidogo, labda pengine nitakichana kwa hoja tu. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna watu wanajaribu kuzalisha hoja kwamba serikali, mawaziri sijui wanahofia maelezo ya kambi rasmi ya upinzani. Si kweli Mheshimiwa Naibu Spika. Nikinukuu katika hotuba yao ukurasa wa kwanza anasema, namnukuu msemaji wa kambi rasmi ya upinzani: Mheshimiwa Spika, kama mkakati ndio huo wa kudhoofisha upinzani bungeni kwa kuwafukuza wabunge wa upinzani, napenda kuthibitishia bunge lako kwamba mkakati huo umeshindwa kabla hata haujaanza kutekelezwa. Kambi rasmi ya upinzani bungeni iko imara zaidi leo kuliko jana. Ndio maana kila wakati tunapowasilisha maoni yetu hapa, serikali yote ina haha kutujibu. Mheshimiwa Naibu Spika, haya maneno si ya kweli. Mimi nataka nieleze hapa kwamba kama ikitokea Mwalimu Nyerere akarudi hapa akiwa na rafiki yake Bob Makani, hawa watu wawili wote watakuwa na mshangao mkubwa sana. Mwalimu Nyerere kuna mambo yatamshangaza na Bob Makani kuna mambo yatamshangaza. Bob Makani alikuwa muasisi wa Chadema, Mwalimu Nyerere muasisi wa CCM. Hawa wawili watashangaa. Wakati Mwalimu akifika Lumumba atashangaa kukuta ofisi ya gorofa ambayo hakuiacha. Bob Makani atashangaa kukuta ule mgahawa bado upo pale. Yaani nataka niwaambie hawa watu watashangaa sana. Bob Makani kila atakapojaribu kwenda Kinondoni atakuta hata rangi zilizopakwa za Chadema bado ni zile zile, hazijawekwa mpya. Atashangaa sana Bob Makani kwamba hawa watu ndio walikuwa wa maendeleo hawa. Lakini kubwa zaidi, Mwalimu atakapokuja ataenda Chimwaga akizani ndio ukumbi wa CCM, ataambiwa ni chuo kikuu. Atashangaa Mwalimu kwamba hii kazi imefanywa.
Atapotea, atakuwa anaenda Kizota, anafikiri bado tunafanyia mikutano Kizota, ataambiwa hapana, shuka hapo katikati kwenye daraja. Mwalimu atashangaa sana, atakuta mabadiliko ni makubwa ambayo Bobu Mnyanga Makani hata yaona Chadema. Bobu Makani kuna kitu atataka kujiuliza, atasema labda niende sasa kwenye demokrasia, maana ndio jina la chama chetu. Hebu niulize demokrasia inatendekaje ndani ya Chadema? Atakuta mwenyekiti ni yule yule. Yule, atashangaa sana Bobu Makani. Bobu Makani atashangaa sana. Hawa watu ndio mnasema eti sisi tunawahofia. Hawa ambao hata Bobu akija leo atawashangaa, atauliza mwenyekiti wa chama nani, ataambia yule yule uliyomwacha. Wakati huku mwalimu ataambiwa Mkapa alimaliza, akaja kijana wako Kikwete kamaliza, sasa yuko Magufuli. Mwalimu atashangaa kukuta demokrasia inatekelezwa ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nataka niseme kweli kwamba hawa wanao, jamani, hata mzee wa paka huwa anapokea. Hawa ndio mnasema tuwaogope. Hatuwezi kuwaogopa hawa. Mwalimu Nyerere atauliza chama changu vipi, mfumo wake wa viti maalum wanafanya kazi, ataambiwa wapo wabunge wa viti maalum wapo. Bob Makani akiuliza Chadema atasema wapo, lakini wanapangishwa chama 1,500,000 kila mwezi, wanalipia chama. Kwa hiyo atashangaa sana. Hawa watu sio wa kututisha sie. Na kila atakapokuwa akiuliza ataambia basi chama kingine, ataambiwa acha cheo, mwenyekiti bado cheo, cha Mrema mwenyekiti bado Mrema, NCCR Mageuzi ataambiwa bado Mbatia. Hawa ndio wajua tutishe sie. Hawa akiuliza ataambia Dado Vutwa bado anaendelea, akiuliza ataambia Dalipumba leo ni mwenyekiti. Kwa kweli mwalimu atashangaa sana. Kwa hiyo nataka niwasihi Watanzania kwamba sisi hatuko hapa kwa ajili ya kushughulika na hawa. Hawa wameshajifia jamani, hakuna upinzani nchi hii. Wamejifia wao wenyewe kutokana na tabia zao na maisha yao. Wamefika mahali wamejiua, wamegonga ukuta. Kwa hiyo tusisumbuke kabisa na watu hao, na wala viongozi wa serikali msihangaike na watu wameshajiua. Mtu kama anakufa kwa asali, huna sababu ya kumtilia sumu jamani, unamwacha tu anajifia mwenyewe. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna vichaa walikuwa wamekubaliana watoroke hospitali, wakakubaliana kwamba wafike getini wamnyonge mlinzi alafu watoroke. Vichaa wale walipofika getini wakamkuta mlinzi hayupo, wakasema dili limeharibika turudi, dili limeharibika turudi. Unaweza ukaona namna ambavyo tunafanya siasa za ajabu. Tumeona serikali ya awamu ya tano ikifanya kazi kubwa, inajenga mahospitali kila wilaya, inajenga vituo vya afya kila jimbo. Wizara ya Maji imeboresha mfumo wake, tunaona maji yanapatikana. Kazi yetu si ni kuwatieni moyo tu ili muendelee. Mamigogoro ya ardhi sasa hivi yanaondolewa kila kona ukifika ya nchi yetu. Mimi nasema hivi, hakuna sababu ya kuwavunja moyo waheshimiwa mawaziri, pigeni kazi. Dr. Mpango pamoja na mwenzako, pigeni kazi ili uchumi wa nchi hii uweze kukua na wananchi wapate maendeleo. Hizi rabsha rabsha chache mnazozisikia hizi zisikupotezeni muda. Hapa wabunge mnaowaona humu ndani wamepangishwa chama. Na hii nataka nikwambie Dr. Mpango, kuna kodi mpya hutozi hapa. Hapo lazima TRA watoze kodi mpya. Wabunge wa viti maalum wa Chadema wanalipishwa kodi ya upangaji kwenye chama 1,500,000 kila mbunge kwa mwezi. Kasoro wabunge wateule wachache tu kama wawili watatu ambao nao wakiniuzi nitawataja siku moja hapa. Hao hawalipi na sababu mimi nazijua, nao nawaweka kipolo, lakini wengine wote ni wapangaji hawa. Wamepanga kwenye chama, wanalipishwa kodi hao, na wasipolipa wanafukuzwa chama. Wabishe, si wako hapa. Mimi naongea vitu vya ukweli, hawa ni wapangaji. Hapa hatuna wabunge, hapa tuna wapangaji wamepangishwa. Sasa na sisi tutoze kodi mpya ya mapato ambayo aliyewapangisha anapata ili walipie. Mheshimiwa Naibu Spika, naunga mkono hoja. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Willy Qambalo, atafuatiwa na Mheshimiwa Halima Abdalla Bulembo. Mheshimiwa Vedastus Mathayo Manyinyi ajiandae.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, takwimu zinaonyesha kwamba nchi hii karibu asilimia 65 ya wakazi wake wanajihusisha na shughuli ya kilimo, wengi wao wakiwa maeneo ya vijijini, ukilinganisha na karibu asilimia 97 ambazo tulikuwa nazo miaka ile tunapata uhuru wetu. Sasa hii inatuambia nini? Hii inatuambia kwamba kila mwaka asilimia ya watu wanaojihusisha na kilimo inazidi kupungua, na matokeo yake tutafika mahali kama ambapo wenzetu USA wamefika, asilimia 2 ya wakazi wake ndio wanaojihusisha na kilimo na masuala ya ufugaji. Hii asilimia 65 Ya Watanzania inazalisha chakula kwa ajili yake, lakini pia inabidi izalishe chakula kwa ile asilimia 35 iliyobakia. Lakini pia asilimia 65 inatakiwa izalishe mazao ambayo tunataka yaende viwandani. Lakini pia asilimia 65 inatakiwa izalishe kwa ajili ya mazao ya kuuza nje ili tuweze kupata fedha za kigeni. Sasa nilikuwa nafikiri Mheshimiwa Naibu Spika, ni muhimu sasa tujiulize swali. Hii asilimia 65, je, itaweza kufanya haya yote ambayo tunakusudia iende ikayafanye? Takwimu za serikali bado zinaonyesha asilimia 53 ya Watanzania inalima kwa kutumia jembe la mkono. Asilimia 20 ndio inayotumia matrekta. Asilimia 27 ndio inayotumia wanyamakazi. Kwa hiyo utaona ni dhahiri kwamba kwa asilimia hizi jinsi zilivyo kwa sasa ni vigumu sana kufikia hicho ambacho tunakitaka. Mheshimiwa Naibu Spika, ni wazi kwa kutumia jembe la mkono hatutatoka hapa tulipo. Kwa hiyo nilikuwa nataka kuishauri serikali hii kama kweli inajali wananchi wake, wananchi wake hawa ambao asilimia kubwa imeajiriwa na sekta ya kilimo, ni lazima ifanye mapinduzi kwenye kilimo hiki ili basi wazalishe kile ambacho tunatarajia wazalishe. Leo katika nchi hii hakuna mkulima ana furaha. Wakulima wa korosho wamenuna, wakulima wa alizeti wamenuna, wa kahawa walikwisha kununa, wa mahindi ndio hivyo hali kadhalika. Kwa ili mazingira haya ya kilimo yaweze kuvutia, ni sharti wakulima wapate kile ambacho kitawasaidia ili waweze kwenda kuzalisha. Mheshimiwa Naibu Spika, bado bei ya mazao ya wakulima hali ni mbaya sana. Hebu serikali tuishauri ikubali kuwaunganisha wakulima na masoko ili waweze kupata fedha ambazo zitawasaidia katika mambo yao, lakini pia kuchangia kwenye uchumi wa taifa. Mheshimiwa Naibu Spika, hapo nyuma tulikuwa na mikopo ya matrekta kupitia shirika la Suma JKT, lakini mikopo ile sasa imefutwa. Ukitaka trekta inabidi ulipe cash asilimia 40, milioni 48, milioni 50. Hivi ni Watanzania wangapi wa vijijini wana uwezo wa kulipa shilingi milioni 48 ili waweze kumiliki trekta? Mheshimiwa Mpango, wewe ni mkopaji mzuri sana, unakopa nje na unakopa ndani. Ndio maana deni la taifa hadi sasa ni trilioni 51. Tunaomba na tunashauri wakulima wakopeshwe matrekta ili wakazalishe vizuri. Kwa majembe yetu ya mikono na kwa kutumia wanyamakazi hatuwezi kutoka hapa ambapo tumefika. Jambo la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, ni swala zima la madeni ya serikali kama ambavyo nimesema hapa mbele. Walimu, kada ambayo inafanya kazi katika mazingira magumu sana, wanaidai serikali shilingi bilioni 61.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.